Bomoa bomoa imezikumba kaya 86 na nyingine kuchoma moto katika kitongoji cha Kitupwa, kata ya Majimoto, halmashauri ya Mpibwe, wilayani Mlele katika mkoa wa Katavi, kupisha eneo linalodaiwa kutengwa kwa ajili ya mnada. Mwandishi wetu Pascal Emmanuel kutoka huko ametutumia taarifa ifuatayo.
Wananchi wa kitongoji cha Kitupwa wanaiomba serikali iweze kutatua changamoto ya kubomolewa kwa makazi yao ili kupisha eneo kwa ajili ya mnada.
Yaani mzee, sisi hapa ndio sasa ilikuta hii bomoa bomoa hii. Watuambia ni tuondoke kwa ajili ya mnada. Tukauliza hata tuende wapi? Mtajua nyinyi wenyewe. Na kweli mzee wakaangusha nyumba zetu. Na tumeendelea kuhangaika hivi hivi kabisa. Hakuna sehemu ya kulala. Yaani tunachikitana, yani mama mkwe na watoto. Hakuna jinsi ya kufanya.
Wakapiga kule mlimani siku ya tarehe 2 wakaacha, siku ya tarehe 3 ndio wakaja sasa kuingia kwenye mizi zetu hizi ambazo ziko pembezoni na mnada, wakidai kwamba hili ni eneo la mnada, kwa hiyo tunataka tupanue mnada uwe mkubwa. Ndio wakaanza kupiga nyumba na kuchoma hizo nyumba.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Kitupwa Maria Mzeleka amesema anashangazwa na kitendo hicho cha askari wa operation kuweza kuvamia eneo lake la kiutawala bila yeye kupatiwa taarifa na kuweza kubomoa makazi ya watu.
Kwa kweli lile tukio ambapo kipindi limetokea limeanza, mimi nilikuwa nimekaa nyumbani na huyu mkaka aliyeondoka saizi alikuwa anaongea huyo Juma. Tulikuwa tumekaa nyumbani, akaja askari mmoja anadai watu waende kwenda kubomoa. Na kwa wanawachukua kwa nguvu na kuwaleta huku kuja kubomoa nyumba za watu. Na ni makazi ya watu wengine wamezaliwa humu, makaburi ya baba yao yapo humu.
Nikiripoti kutoka wilayani Mlele mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.